Yeah.
Na unapika wewe kama wewe au kuna vifaa au kuna watu au ikoje?
Ni handmade pizza. Kila kitu nafanya mwenyewe.
Okay.
Yeah. Na pia kuna vifaa kama hiyo mashine ya kutengenezea, ya kuchomea pizza, na pia ya kutengenezea ile dough, ya kutengeneza dough ya pizza. Yeah.
Okay.
Ila ni handmade pizza kwamba sisi hatu import chochote. Tunaenda tunaingia sokoni, nafanya shopping, nanunua nyanya, natengeneza sauce, nanunua vitunguu, nanunua kuku hapa hapa. Kwa kila kitu kinakuwa fresh.
Okay.
Yeah.
Pizza moja inatumia muda gani kutengenezwa?
Pizza moja ni dakika 10.
Dakika 10.
Yeah.
Okay, na hapo una muda gani toka ufungue?
Na miezi 4 na kama wiki 3.
Biashara unaionaje kwa upande wako?
Biashara kwa kuwa ni ndo nimeanza, biashara sio mbaya. Ya biashara ina sio mbaya sana, ni ipo kawaida.
Okay.
Sema nashukuru Mungu, watu waliipokea vizuri siku ambayo na launch.
Okay.
Yeah.
Sawa, vijana wenzako ukimwambia achukue milioni 75 angefikiria kujenga nyumba, kununua gari kali, vae vizuri, aweze kucruise mtaani na nini, ndio awe na bebes. Wewe kwa nini ukuwaza either maisha ya namna hiyo?
Labda niseme kwamba siku zote watu wenye wana mafanikio ni wale ambao wana save na pia wanafanya vitu fulani ambavyo vitakuwa productive kuwaingizia hela. Yeah, so mimi nikaona haina haja ya mimi kufanya starehe ya kununua magari, ya kutengeneza nyumba kati sina kitu ambacho kitaniingizia pesa. Na kama nilivyosema ni kitu ambacho kipo katika mipango yangu. Niliweka mipango kwamba nikifika katika umri fulani niwe mtu fulani, niwe na biashara yangu.
Okay.
Nilikuwa tayari kufanya biashara yoyote ile, hata ukiachana na hii pizza.
Una target gani?
My target ni kwamba Scott Pizza iwe kila sehemu ya duniani.
Okay. Iwe duniani kote.
Yeah. Iwe duniani kote, sio Tanzania tu.